Hujambo na karibu katika makala ya Kandiri la Sauti, nafasi ya kuzidurusu taarifa na matukio muhimu ambayo yamejili na kuchomoza ndani ya Ndaki ya Mtakatifu Agustino. Machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama katika wasaa huu kwa siku ya kileo. Kituo cha Haki za Binadamu cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kimeingia mashirikiano ya miaka 10 na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu.
Elimu kama hii isitolewe vyuo vikuu tu, lakini ianze kabisa, hata kama ingekuwa kwenye preschool, vijana waanze kufahamu wao ni kina nani, mahusiano yao wao kwa wao yakoje.
SAUT na Jeshi la Magereza mkoani Mwanza kuunda mashirikiano. Si kila anayetenda makosa jinai amepata changamoto ya afya ya akili.
Kama mtu anaweza kumchagua Father Maziku kwa sababu nimekupa t-shirt alafu kanipa kura ya ndio, mimi naona huo ni ugonjwa wa akili.
Na mtazamaji wa SAUT Digital, hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama kwa mapana zaidi katika wasaa huu wa Kandiri la Sauti kwa siku ya kileo. Na kuletea wasaa huu naitwa Martin Nyoni. Kwa moyo mkunjufu niseme karibu sana sako kwa bako hadi tamati ya makala haya kwa siku ya leo. Na tuanze sasa uchambuzi wa ripoti zetu muhimu ambazo tumepata nafasi ya kukuandalia kwa siku ya kileo. Kituo cha Haki za Binadamu cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza kimeingia mashirikiano ya miaka 10 na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Akizungumza katika hafla ya utilianaji saini makubaliano hayo, makamu mkuu wa chuo hicho Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu ametoa wito kwa serikali kuandaa mfumo ambao utawezesha utolewaji wa mafunzo ya haki za binadamu kwa wanafunzi kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi elimu ya juu nchini. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa ametoa wito kwa serikali kuanza kufundisha somo la haki za binadamu kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya juu hapa nchini. Olengurumwa amesema hayo wakati wa hafla ya utiaji saini wa makubaliano ya kufanya kazi na Kituo cha Haki za Binadamu cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Mwanza.
Elimu tunayowapa Watanzania ndio hiyo wanakwenda kuitumia wakienda kwenye shughuli zao mitaani baada ya kumaliza mfumo wa elimu. Kwa hiyo lengo letu, Mheshimiwa Balozi, ni kwamba kama inawezekana baadaye sisi tupo tayari kushirikiana na serikali kwamba elimu ya haki za binadamu ianzie kwenye shule ya awali. Mtoto anapokwenda chekechea aanze kufundishwa haki zake kwanza za mtoto, walau kwa kuanzia. Anaweza yeye asipewe elimu nyingi, angalau afundishwe haki zake za msingi, ili wale wanaojitokeza kubaka watoto, kuwafanyia watoto ukatili, wakutane na wakati mgumu.
Katika hatua nyingine, Olengurumwa amesema kuzidi kushadidi kwa matukio jinai kunaweza kudhibitiwa kwa jamii kwa kuwa na uelewa mpana wa juu ya masuala ya haki za binadamu.
Haki za binadamu ni ya mimi, ni ya kwako, kwa sababu huko nyumbani wewe na mke wako na watoto wako mnazihitaji hizo haki. Na ndio maana leo taifa lina matukio mengi sana ya ukiukwaji wa watoto kwenye familia, ukatili mkubwa kwenye familia, kwa sababu watu hawazijui hizo haki. Kwa hiyo faida ya haki za binadamu kwenye taifa, watu wengi wakielewa haki za binadamu, ni njia pekee ya kupunguza ukatili, ni njia pekee ya kupunguza crimes, makosa ya jinai katika taifa letu, kwa sababu watu watakuwa na ule utu, watu watakuwa na uoga wa kuchukua panga na kumpiga mwenza wako.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa SAUT Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu amesema ushirikiano kati ya SAUT na THRDC utaleta tija katika kutoa msaada wa kisheria kwa wakazi wa kanda ya Ziwa.
Sasa tunatoa elimu kama hiyo, na nimefurahi katika mtizamo wako kwamba elimu kama hii isitolewe vyuo vikuu tu, lakini ianze kabisa, hata kama ingekuwa kwenye preschool, vijana waanze kufahamu wao ni kina nani, mahusiano yao wao kwa wao yakoje, heshima yao ikoje, kwamba kuna huu ulazima wa kumheshimu mwenzako, Usipomheshimu mwenzako, basi umeshamvunjia pia haki zake za kuheshimiwa.
SAUT na THRDC wameingia katika mashirikiano katika maeneo mbalimbali ikiwemo kutoa msaada wa kisheria na mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa chuo hicho. Moses Matiku ni mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu.
Kwenye utoaji wa kozi hizi za haki za binadamu amekuwa interested na namna ambavyo SAUT imeingiza haki za binadamu kama compulsory course kwenye sheria na hata kule kwenye public relations ni lazima wanasoma. Na kule kwenye mambo ya mass communication watu wanafundishwa, ni kozi kabisa. Lakini yeye ameonyesha nia kwamba atatafuta wafadhili tuweze kusponsor watu ambao wanataka wasome masters za haki za binadamu. Na bahati nzuri tunayo hapa.
Haya ni mashirikiano ya kihistoria kuingiwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC na SAUT, mashirikiano ambayo yanatarajiwa kuchukua miaka 10.
Na mtazamaji, mara baada ya simulizi ya taarifa hiyo, na sasa tusonge mbele na taarifa nyingine ambazo tumekuandalia kwa siku ya hii leo. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza mkoani Mwanza kipo mbioni kuanzisha mashirikiano ambayo yataleteleza matokeo chanya kwa jamii. Tupate simulizi ya kina katika taarifa hiyo.
Ni katika gereza la Butimba lililopo jijini Mwanza nchini Tanzania, mahali ambapo wafungwa hupata kuhifadhiwa na kupatiwa mafunzo ya kuwa raia wema mara baada ya kuingia katika eneo hili kutumikia vifungo vyao. Balozi Profesa Kostaliki Mahalu, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, akiwa na wajumbe wa management ya chuo hicho, wanafika katika gereza hili na kutoa wito kwa jamii kuwa na mitazamo chanya kwa wafungwa waliomaliza vifungo vyao na kurudi katika jamii.
Mtu anapofungwa amekwenda kufundishwa tu ili anaporudi katika jamii ni mtu ambaye amebadilika na anaweza kufanya kazi vizuri katika jamii. Sasa hili nadhani ni jukumu letu sisi wanataaluma kujaribu kueleza umma kwamba au kujaribu kueleza jamii kwamba huyu si mkosefu, akitoka pale kweli amefungwa kama mhalifu, lakini ametoka amebadilika.
Katika hatua nyingine, Balozi Profesa Mahalu anatoa pongezi kwa jeshi la polisi nchini kuwa na mpango wa kutoa mafunzo kwa wafungwa wanaotumikia vifungo vyao.
Sasa hii pia hata kwa wafungwa walifahamu kwamba hukuja hapa kuadhibiwa, lakini ukija kama umeadhibiwa basi watakunyima haki zako zote. Lakini hapa kuna the right to education anaipata, kuna the right to training anaipata. Anatoka hapa amekuwa fundi wa kushona mzuri tu, amekuwa fundi mwashi mzuri tu, na sehemu nyingine atakuwa mfundi ambaye anaweza kufanya vitu mbalimbali, kutengeneza magari, kufanya nini, inategemea na elimu ambayo ameipata. Anarudi kwenye society ili aweze kuisaidia society iweze kujiendeleza kiuchumi.
Kwa upande wake, mkuu wa magereza mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza Justin Kazulaya, anasema jeshi hilo mkoani Mwanza limejikita katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili, kuwataka watafiti kutoka SAUT kujikita katika tafiti zitakazosaidia.
We recommend government should have a clear prison policy to enable prison services to reflect in their mandate. Ministry of Finance has to increase the budget to the prison service for rehabilitation and programs so as to create a favorable environment for entry.
Ziara ya Balozi Profesa Mahalu aliambatana na naibu mkuu wa chuo utawala na fedha Profesa Agnes Nyumora imefungua milango zaidi ya ushirikiano baina ya taasisi hizo mbili, huku ikiweka mpango wa kuunda timu itakayoandaa mkataba wa mashirikiano baina ya pande hizo. Geazi Makoga, Sauti Digital.
Na mtazamaji, mara baada ya simulizi ya taarifa hiyo, na sasa tusonge mbele kwa taarifa nyingine ambazo tumekuandalia kwa siku ya kileo. Imeelezwa kwamba si kila anayetenda kosa la jinai amekumbana na kadhia ama changamoto ya afya ya akili. Hayo yamebainika katika semina ya siku moja iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, ikiandaliwa na Kituo cha Haki za Binadamu cha chuo hiko, lengo ikiwa ni kuwawezesha wanafunzi kuweza kuzitambua ama kujua changamoto ya afya ya akili, nini visababishi vyake. Mwanahabari wetu Clement Robert anasimulia zaidi.
Jamii imetakiwa kutambua kuwa sio kila anayetenda vitendo vya ukatili ana changamoto ya maradhi ya afya ya akili. Rai hiyo imetolewa na daktari bingwa wa afya ya akili Catherine Magwiza wakati wa semina ya afya ya akili iliyofanyika katika Ndaki ya Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT Bewa Kuu la Mwanza.
Unakuta watu wanazungumzia fulani kampiga fulani, fulani sijui kamuua fulani, ama vitu kama hivyo, tayari mtu anasema yule atakuwa mgonjwa, hawezi kuwa mzima. Sasa unakuta tafsiri hiyo wakati mwingine si sahihi sana, kwa sababu unakuwa tayari umesha mlebo mtu fulani kwamba kutokana na alichofanya ni mgonjwa, kwa sababu tu kitendo hicho ni cha kikatili.
Dr. Magwiza amesema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja hujinyonga ulimwenguni kutokana na maradhi ya afya ya akili na kuitaka jamii kutowanyanyapaa watu wenye tatizo la akili.
Tunaambiwa kwamba in every 40 seconds one person commits suicide. That's almost a million people dying every year by suicide. So this is huge. Tunaweza tusiwe tuna realize kwa sababu kwa mazingira yetu, nadhani vile vile kutokana na tamaduni zetu, suicide is not something we talk about openly.
Aidha, Padre Leons Maziku ametoa wito kwa jamii kuchagua viongozi wakiwa na afya ya akili, kwani wanapochagua viongozi baada ya kupata zawadi wanakuwa sawa na wagonjwa wa afya ya akili.
Tunapimaje ugonjwa wa akili? Kama mtu anaweza kumchagua Father Maziku kwa sababu nimekupa t-shirt alafu kanipa kura ya ndio, mimi naona huo ni ugonjwa wa akili.
Kwa upande wake, mdhibiti fedha wa chuo hicho Daktari Andres Negosie ametoa wito kwa wanajamii kila mmoja kutambua thamani yake.
Whatever the people, they will make you like this, crush you, put you down, they insult you, they ignore you, they look you as you are stupid, you don't understand, you are a lazy student. That is their mentality. Your value of 10,000 remain always.
Semina hiyo ilifanyika katika ukumbi wa M14 chuoni hapo. Imeandaliwa na kituo cha haki za binadamu SAUT pamoja na chama cha wanafunzi wa sheria ndani ya chuo hicho.
Mtazamaji, mara baada ya kupata taarifa hizo, na sasa twende kwa mapumziko mafupi, tarejea tena na simulizi nyingine za ripoti ambazo tumekuandalia. Nikukumbushe, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kinatimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998. Tarejea hapa mara baada ya mapumziko mafupi.
Taifa imara halijengwi kwa usiku mmoja. Kufikia maendeleo endelevu, tunahitaji kuwa na wasomi waliobobea katika fani mbalimbali. Ndio maana Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT tunajidhatiti kukupa elimu bora itakayokupa mwanga wa kuzitambua fursa zinazokuzunguka ziwe za ndani na hata za nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa miaka 25 sasa tumekuwa kinara katika kutoa elimu ya juu, tukipokea wanafunzi kutoka kona zote za ulimwengu. Tunatambua mahitaji ya wahitimu wanaohitajika katika soko la ajira, tukikuza ndoto na vipaji vya wahitimu wetu. SAUT ni mahala sahihi kutimiza ndoto zako.
Hili ni lango kuu la kuingilia ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza. Mtazamaji, ndaki hii inatimiliza miaka yake 25 tangu kuanzishwa mwaka 1998. Kuna mengi ya kuweza kujivunia.
Unatazama makala ya Kandiri la Sauti kupitia SAUT Digital. Karibu sana. Mimi naitwa Martin Nyoni. Tusonge mbele kwa taarifa nyingine ambazo tumekuandalia kwa siku ya hii leo. Jamii imeaswa kuwalea watoto kwa kufuata misingi ya maadili mema ili kuweza kuijenga jamii yenye afya zaidi. Hayo yamebainika katika semina ya siku moja iliyoandaliwa na dawati la jinsia katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Semina hii iliyolenga kutoa elimu kwa vijana juu ya maadili imehusisha wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali chuoni hapo, ambapo makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Profesa Costa Mahalu amesema kuwa vijana wanapaswa kufundishwa maadili kwa kuwa wao ndio viongozi wa familia na taifa la kesho.
Mfahamu waziwazi maadili ni kitu gani, na katika utendaji kazi wenu katika kuishi katika jamii muweze kuwa waadilifu kila wakati na hivi kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Naye Padri Maziku ameongeza kuwa maadili ni tunu za kimungu na zinarithishwa kutoka kizazi hadi kizazi, na kusema kuwa sisi kama Watanzania lazima tufuate mila na tamaduni zetu na kuacha kufuata tamaduni na mila za kigeni.
Maadili ni tunu ya kimungu. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kati ya viumbe vyote, binadamu ni kiumbe bora kabisa kuliko vyote, kwa sababu ameumbwa na akili na utashi. Akili yetu inatusaidia kuchagua mema na mabaya. Utashi wetu unatusukuma kutenda mema na mabaya, kuchagua.
Afisa maendeleo wa mkoa wa Mwanza Bi Janet Shishila ametoa wito kwa jamii kuzingatia usawa wa kijinsia kwa watoto katika mgawanyo wa kazi kwa kufuata mila na tamaduni za jamii zetu na kuisaidia jamii katika kulinda maadili yetu.
Katika kila tunachokifanya kuzingatia jinsia, gender, na kuhakikisha tunafanya gender mainstreaming. Tunaosoma sheria, gender inasemaje? Tuna include gender kwenye sheria zetu? Kama hatu include gender, turudi kwenye gender ili kumsaidia.
Hata hivyo, maadili ni msingi wa tabia njema na heshima katika jamii. Vijana wanahitajika kuwa na uelewa thamani na maadili yanayohitajika katika maisha yao kila siku ili waweze kuishi maisha yenye mafanikio na kujenga jamii yenye maadili mema.
Mtazamaji, mwezi wa nne ulikuwa ni wa shamla shamla. Waamini wa Katoliki nchini Tanzania na wengine duniani waliungana katika shamla shamla za sikukuu ya Pasaka, ikiwa ni hitimisho la funga ya siku 40 ya mwezi wa Kwaresma. Hali ya mambo ilikuwa vipi ndani ya viunga vya Ndaki ya Mtakatifu Agustino?
E Mungu ambaye kwa njia ya mwanao uliwapa waamini moto wa mwanga wako, utakase moto mpya na utujalie sisi tuwake tamaa za mbinguni kwa sikukuu za Pasaka, kusudi tupate kuvifikia kwa roho safi sherehe za mwanga wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni ibada ya mkesha sikukuu ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Martin de Porres ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT.
Kristo jana na leo, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Nyakati ni zake na karne pia, utukufu na karne zote, milele na milele. Amina.
Padre Leons Maziku anatoa wito kwa jamii kulitambua na kuliishi fumbo la Pasaka.
Fumbo la Pasaka ni Alhamisi Kuu, Jumaa Kuu na Pasaka. Wao wanataka tu Pasaka, huwezi kutenga. Tunaanza na mateso, kifo, ufufuko, havitenganishwi. Pasaka inatupa imani. Imani ni nini? Imani ni tumaini thabiti ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Kwa nyinyi wasomi, faith is a strong hope of something not seen by eyes. Strong hope, tumaini thabiti la mambo yasiyoonekana kwa macho.
Aidha, Padri Maziku anatoa wito kwa waamini wa Katoliki kote nchini na ulimwenguni kuishi kwa kufuata misingi ya imani.
Imani inatupa neema. Neema ndio inatusaidia kushinda vishawishi. Kadiri tunapokuwa na neema ya kutosha, tunakuwa na resistance kubwa kwenye vishawishi. Lakini kila mara tukianguka bila kuinuka kwa sakramenti ya upatanisho, ile neema inapungua, inapungua, inapungua. Inakuwa kama fuso limejaza mawe, linatoka seminari kwenda Lucherere bila break. Gari limejaza mawe, linateremka ATM, lakini halina break. Ndiye mtu anayeishi bila neema ya utakaso lazima atapata ajali. Na neema hii, kama baba yetu Agustino anavyosema, neema hii inafanya kazi na asili yetu. Yaani grace works with nature. Grace does not destroy nature. Neema inafanya kazi na nature yetu. Yaani mimi nikipata neema sibadiliki kuwa Superman, nabaki kuwa Leonce. Ina maana ninapopata neema ya upadirisho sibadiliki kuwa mtu wa ajabu, napata nguvu lakini nabaki kuwa Leonce. Sasa hiyo kubaki kuwa Leonce ndio tendency ya kuanguka. Na neema inatolewa kutokana na disposition. Mfano mzuri,
Katika hatua nyingine, Padre Leonce Maziku anatoa wito kwa vyombo vya habari kuripoti mambo yenye kuleteleza mema katika jamii na si kuangalia pekee habari ambazo zina viashiria vya uhasi.
kilichomfanya Yesu aje duniani kipo. Ilikuwa zamani mtoto wa kiume mvulana akiwa na uncle, hakuna anayeshakia. Not now. Not now. Zamani ilikuwa binti anaenda kumtembelea dada yake, anaenda kwa shehe. Not now. Yako wazi kabisa. Nyie Mascom, what is news? Habari mbaya ndiyo news. Habari nzuri haivuti. Ndio maana Jumatano ya Majivu tulikumbushwa, Myahudi akikasirika akiona kufuru alikuwa anachana mavazi. Joel anasema rarueni mioyo, tutoke vya nje nje tuingie vya ndani, kwa kusali, kufunga na kuwasaidia wengine.
Sikukuu ya Pasaka huadhimishwa mara baada ya mfungo wa Kwaresma, ambapo chukua siku 40. Waamini wa Kristo wa Katoliki huingia katika siku 40 za kufanya toba na kumwomba Mwenyezi Mungu awahurumie kwa makosa waliyoyatenda.
Simulizi hiyo mtazamaji, inatupa nafasi sasa ya kuweka nukta katika makala haya Kandiri la Sauti kwa siku ya kileo. Mengi tumepata nafasi ya kukujuza kwa mapana zaidi kutoka moja kwa moja katika viunga vya Ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza. Miaka 25 inasherehekewa mwaka huu tangu kuanzishwa kwa chuo hiki mwaka 1998. Mimi naitwa Martin Nyoni, mpiga picha wangu ni Geaz Makoga na mtu wangu wa mwanga amesababisha nimeweza kuonekana kwa uzuri kabisa, anaitwa Hans. Shukrani sana kwa kutuazima jicho lako na muda wako kwa siku ya kileo. Tuseme kwa heri na uwe na wakati mwema.